Unahitaji hekima ya kuku. Only that. Unahitaji sijui hekima ya profesa wa chuo kikuu cha Stavanger University, sijui Oxford University. No, you don't need it. You don't need it. Your way up on the earth. Njia yako duniani unahitaji hekima ya kuku. You know hekima ya kuku? Unajua hekima ya kuku ni nini? Kuku anatamiaga siku 21 za kufunga, hali hanywi, anakazana kuatamia muda mrefu kwa ajili ya mayai. Lakini pia kuku anajua weakness na strength alionayo, na yeye anaamua ku go with the strength alionayo, anaamua kuenenda na uwezo alionao. Atatamia siku 21, mayai yalikuwa 10 au yalikuwa 20, vitakutotolewa vifaranga vitatu na mayai visa 17 out of 20, kutoka mayai 20 vimetotolewa vifaranga vitatu, 17 ni visa. Kuku akaagi hapo kwenye mayai visa, anawachia wasomi wa Kiswahili na washenzi wapeleke kwa mganga wa kienyeji. Yeye anaondoka na vifaranga. Go with the strength you have. 17 ya visa. Acha nikwambie, katika maisha yako kuna vitu vingi umefanya vimekuwa visa, lakini havijawa visa vyote. Kuna na vifaranga ndani yake. Go with the strength you have. Nisaidie kumpigia Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Havijawa visa vyote. Maisha yako hayawezi kuwa visa yote. There are somewhere umefeli, lakini kuna mahali ambako umefaulu. Shida ya watu walio wengi hawana akili ya kuku, wanabakia kukaa, jamani, mayai visa 17 yote, 17 yote, 17 yote. Ondoka na vifaranga. Ndio maana watu wachache hapa wanalalamika, mume wangu mbaya, mke wangu mbaya. Nakwambia mke wako ana mayai visa na vifaranga pia anavyo. Oh my, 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 my. Ana mema, ana uwezo na udhaifu wake pia upo. Lakini usihangaike na udhaifu wake. Chomoka na vifaranga. Are we together? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Huyo mwanaume chomoka na vifaranga. Kama ameweza kukupa watoto, chomoka nao. Yeye mwache kivyake vyake, atawafuata nyuma. Hebu